Ah, je. Wewe. Oya. Kama unisikii rafiki yangu.
Ah, Mandela.
Niambie tajiri yangu. Naona nakagua kagua mindizi nini?
Kwema.
Ah, kwema.
Karibu.
Hii bado hii haijafaa kula.
Yaani nahisi kama kuna watoto wanakwangua kwangua hizi, ndio maana naviangalia hapa. Yaani ingekuwa inaweza kuhamishika hii. Wewe si unaona kule watu walivyokwanyua kwanyua.
Ah, wanatengeneza lakini sio mbaya.
Hamna watoto wa Swahili hawa, watoto wa Swahili. Yaani hizi zikiiva hizi zikifikia wakati fulani unakuta wameziangusha. Yaani sijui niweke kibango hapa wanione kama mchawi. Unajua watu mpaka uwatishe kuwaloga ndo anakuheshimu.
Ah, kweli.
Hivi hivi mtu akichukua tu anaona azuliki chochote.
Huu mparachichi.
Ni mparachichi huo. Kuna mparachichi hapa, kuna hivi visamvu.
Ah. Miogo au kisamvu?
Samvu hizo.
Kisamvu.
Wanaangalia angalia hapa mazingira yangu hapa.
Ah.
Ah, nimelala sana bwana. Ah, ndani napo joto.
Umejipata ndugu yangu.
Ah, ndani joto. Nimejipata na nini?
Ah. Angalia kitambi hicho. Mbona mimi silisikii hilo joto?
Ah, wewe usikii joto?
Ah.
Ah.
Kitambi hicho kimeota, angalia ndevu zinavyokuja kwa kasi.
Ah, hamna. Sasa hiki kitambi si asilia hii.
Usharizika zako mwenyewe.
Babangu ana kitambi, mimi nikose kitambi? Eh?
Ah.
Ah.
Au wifi yetu ndo anaku
Kwamba nani bwana? Wifi bwana. Wifi atokee wapi?
mauzauza au sio?
Mimi nipo tu.
Ah, sawa.
Tunashukuru na tunachokipata ndio hivyo.
Maisha yanaenda.
Yaani unajua haya maisha ni kulizika.
Kabisa.
Ukilizika na hali yako kila kitu utakiona kipo sawa. Na kuna ile unalizika na hali yako na bado unaendelea kupambana.
Kabisa kabisa.
Lakini ukisema ukae tu kila siku unajilaumu wewe unasononeka tu, huwezi ukanenepa.
Sasa rafiki yangu,
Niambie.
naona naishi kwenye mazingira mazuri. Mungu kakubariki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tumejipata kidogo, si haba pata nyumba.
Ah, sasa mimi hapa nimekuja hapa bwana na kimeo.
Una kimeo. Asa iko kimeo umesikia? Kuna sehemu fulani pale ya kipindi iko Kipawa au achana na Kipawa, maeneo ya Vingunguti. Pale kuna wale majamaa ukiingia hivi, achana pale wanapochoma choma nyama. Kuna sehemu hivi ulizia wanapaita Pantoni. Sio Kigamboni, Pantoni. Hapo bwana. Naona tena watu wa line hapo.
Yes.
Umeona? Pale Vingunguti pale kuna wale jamaa ndo shughuli zao hizo kukata kimeo. Mimi mwenyewe kuna kipindi niliugua sana kifua, ndo nilienda pale wakaniingiza vitu vyao wakakata kimeo kitapu kikaanguka chini.
Oh. Sasa ndugu yangu,
Kwa hiyo kimeo chako iko mbona kinaondoka iko chapo?
mi siongelei kimeo cha mdomoni. Na shoti.
Ah, una shoti. Hayo mambo ya nanga sasa. Umemwona yule nanga? Nanga mimi kuna muda niwaga na wasiwasi. Yule atakuwa fundi kweli au ndo nyundo tu kananilia hawa watu wa mtaani mtaani hawa. Ila hapa mtaani yeye ndo anapigaga wiring. Kwa kama nyumba ina shoti, sijui kibanda, sijui nini, yeye ndo waga anahangaika nao. Japokuwa yeye mwenyewe kashawahi kupigwa shoti mara tatu kwenye kazi yake. Ule weusi sio wake ule. Weusi kwa ajili ya kazi ule.
Ah.
Hey! We, yule alipigwaga shoti unaweza ukafikiri barbecue.
Au sio?
We, unajua barbecue? Mtu kawa mweusi ti.
Sasa hapa tuongelee shoti ya umeme. Mimi katika mizunguko yangu wana shida ya kiasi kidogo cha pesa.
Ah, katika.
Unisaidie ndugu yangu.
Yaani ulikuwa na shida gani?
Na shida ya kama 100,000 hivi. Ukinisaidia hiyo
Ah, shida na 100,000.
shoti zote zimeisha.
100,000 ya nini umesema?
Je, kwa nini unisikilizi?
Ah, nakusikiliza.
Na shida ya 100,000 ili nikasolve hayo matatizo ambayo nimekuambia, hizo shoti ambayo nimezipata.
100,000 ya nini? Sasa shoti si nimekwambia muite nanga. Shoti muite nanga. Wewe mbona unataka utumie hela wakati ujamaa upo?
Ah, noma.
Mwite mtu anakufikisia chapu.
Yaani mimi siongelei shoti ya umeme ndugu yangu.
Wewe una shoti gani?
Ah, dukani kwangu kule biashara iendi na yumba. Nataka kidogo tu 100,000 naongezea pale vilipopelea.
Wewe unaongelea shoti za umeme?
Basi ndio hivyo hivyo rafiki yangu. Mimi mwenyewe kwani kwenye ile nanili yangu nimefunga vipi ile library? Ndio mambo hayo hayo rafiki. Hayo hayo. Mimi nilikuwa na shoti na kama 150 hivi. Hiyo nimehangaika kweli kuitafuta lakini nikakosa. Ile pale nitaka pale library pale niongeze vitu. Na nichukue angalau baadhi ya movie. Movie zile za wakubwa zile kuna watu wanapenda zile.
Kweli kweli.
Saa zile wewe ukazipata bure bure. Kali zile kali kabisa zile, una mtu unampiga 30 umeona 50.
Sasa tuachane na hiyo laki. Ukinisaidia hata 500,000 fresh.
500,000. Hiyo ndio inakuwa ya nini?
Naenda kuziba pengo hilo. Mimi nishakwambia hapo kuna pengo hapo dukani pale kuna loss.
Dukani kuna pengo, yani kuna sehemu kumebomoka.
Kuna sehemu kumebomoka.
Sasa kama kumebomoka, wewe unashindwa kuongea na Kevo. Kevo yule fundi ujenzi, yule kajenga bungeni sembuse ashinde kuziba ufa bwana.
Hamna fundi anayefanya kazi bure bro. Yaani fundi lazima umpe hela.
Kevo yule, sikiliza, we mwambie Kevo bwana Jay. Jay kanambia njoo uzibe ufa. Sasa ufa atataka shilingi ngapi bwana wewe? Au yeye hajui si jinsi tulivyoishi? Ufa atataka shilingi ngapi?
Hapa nimeingia chaki.
Mimi mwenzio simenti imebaki hapa kidogo. Nakupa ile simenti, nakupa ile, kama kuna vipande vya tofali pia vipo. Nakupa. Kevo fundi yupo. Anapiga kazi chapu.
Hapa nimeingia chaka.
Hapo pengo linazibika. Chapu tu.
Basi sawa ndugu yangu. Kwa hata milioni 1 tupate.
Milioni 1. Yaani ya nini?
Goli lichaka ile.
Milioni ya nini?
Kwa ndugu yangu umeshindwa kunisaidia. Shida yangu niipeleke wapi? Na wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo ndugu yangu. Nakwambia hivi unaniambia hivi, wewe unabadilika. Nakwambia mkanda unaniambia bakuli. Nakwambia kikombe unaniambia sahani.
Aniona maanisha nini?
Mimi nakwambia nina shida dukani kwangu kule kuna loss. Nikipata shilingi ngapi nilokuambia 500,000 milioni hapo na ile loss inafutika ile, naenda nachukua mzigo naweka dukani. Bwana habari za Kevo, mara habari za Nanga, mimi nimemtaja Nanga hapa bwana. Mimi sijakwambia nataka kuchukua wiring, sijakwambia ukuta nataka ujengwe.
Yaani wewe ulikuwa unasema kwenye biashara yako ndo kuna losi, si ndio?
Sasa kumbe vipi?
Haya mambo yanatokea hayo, haya mambo yanatokea. Kwani mimi mambo ya site imekuwaje? Mpaka nimetoka kwenye kile chumba nimehamia hapa. Huyu baba muelewa. Huyu mwezio mimi nimempa kodi ya mwezi mmoja tu ninavyokuambia. Mimi kule sinataka nimalizie kabisa finishing. Sasa kule nilikuwa nataka nahitaji kama milioni 2. Usicheke kweli, matatizo yanamkumba kila mtu.
Rafiki yangu.
Unaanza kunipiga.
Nimeingia chaka.
Nakwambia kabisa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kama milioni 2 ndio nimalize, kwa sababu nyumba sio ndogo. Ne. Yaani ni kimeo kama cha milioni 2. Sema ndio hivyo, kupambana tu. Kupambana.
Basi sawa. Hiyo milioni 2 njoo nikupe mimi. Njoo nikupe mimi hiyo milioni 2. Kwangu. Dadeki nimeingia chaka. Bigiki huyo mshikaji.